Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, e bwana, naomba nikusogezee tu mimi habari moja ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na ni especially kuhusiana na kifo cha moja kati ya watangazaji wakubwa zaidi kutokea Clouds FM. Mimi sina cha kuongea kwa siku ya leo eh. Yaani sijui nianzie wapi ni kuripotie hiki. Naomba nikusogezee kauli za mwisho kabisa za Ephraim Kibonde kabla hajaiaga dunia mnamo siku ya leo, ambapo yalikuwa ni majira fulani hivi ya asubuhi mapema sana. Lakini kama ndo kwanza kabisa ulikuwa umetutembelea ndani ya HBTV na hujapata airtime ya kusubscribe kwenye chaneli yetu, hakikisha umefanya hivyo na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kitajitokeza. Na mara baada ya hapo, naomba tuungane pamoja tukasikilize kila neno ambalo alikuwa analiongea kabla hajafariki na pia baadhi ya maneno ambayo mkurugenzi ameyaongea kutokea kwenye redio ile ya Clouds FM kama sehemu ya utaratibu wa namna alivyofariki na namna ambavyo atakuja kupokelewa siku ya leo jioni pale kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo ndivyo ambavyo natamani twende tukasikilize, na naomba tuungane pamoja tu tukasikilize kile ambacho kinaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Asante.
Kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Asante.
Wanamsimulia mama, mwaka jana wakati wa anniversary yetu tumekaa karibu na nyumbani pale Land Lounge juu pale. Baada ya kufurahi na kuweza kuondoka, akaniambia, najua mimi nikifa wewe utawalea watoto wetu. Kamuuliza, kwani kwa mfano nikifa mie itakuwaje? Akaniambia hapana, ni bora niende mie. Sikuyachukulia kwa uzito sana, nilikuwa mengine nakumbuka, mengine naacha tu. Lakini baadaye alipoanza kuumwa katikati ya mwaka hapa, maana alikuwa ameugua hapa tayari alikuwa operation, lakini hapa katikati ya mwaka alipougua sasa ndio nikaanza kufikiria. Lakini wakati anaugua, ambapo kuugua zaidi nimekuja mwishoni kwa wiki mbili zile, lakini alipokuwa anaugua anakwenda kwenye matibabu, na alipogundua kwamba alikuwa na saratani inayokimbia sana, yani ni kama haitulii. Kwa namsimulia mama, mwaka jana wakati wa anniversary yetu tumekaa karibu na nyumbani pale Land Lounge juu pale. Baada ya kufurahi na kuweza kuondoka, akaniambia, najua mimi nikifa wewe utawalea watoto wetu. Kamuuliza, kwani kwa mfano nikifa mie itakuwaje? Akaniambia hapana, ni bora niende mie. Sikuyachukulia kwa uzito sana, nilikuwa mengine nakumbuka, mengine naacha tu. Lakini baadaye alipoanza kuumwa katikati ya mwaka hapa, maana alikuwa ameugua hapa tayari alikuwa operation, lakini hapa katikati ya mwaka alipougua sasa ndio nikaanza kufikiria. Lakini wakati anaugua, ambapo kuugua zaidi nimekuja mwishoni kwa wiki mbili zile, lakini alipokuwa anaugua anakwenda kwenye matibabu, na alipogundua kwamba alikuwa na saratani inayokimbia sana, yani ni kama haitulii. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Asante.
Kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu.
Kama si leo, kesho, kama si kesho, kesho kutwa, huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Leo tarehe 7 mwezi wa 3, Clouds imepata pigo lingine kubwa kwa kumpoteza mtangazaji wake mahiri Mr.
Asante.
Ephraim Kibonde. Matatizo yalianza tukiwa kwenye msiba wa mkurugenzi mwenzangu Ruge Mutahaba Bukoba, ikabidi kumpeleka katika hospitali ya Bukoba. Baada ya hapo ikaonekana kwamba ni kuna umuhimu wa kumpeleka haraka sana Mwanza, ambapo alipokelewa katika hospitali ya Uhuru. Lakini bahati mbaya nasikia usiku wakati wakijitayarisha sasa kurudi Dar es Salaam, hali yake ilibadilika ghafla na kupoteza maisha yake. Naomba nitoe tu ratiba fupi ambayo itafanyika. Tunarudisha mwili wa marehemu siku ya leo usiku, tutampokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kesho nafikiria taratibu za mazishi na maombolezo zitafanyika nyumbani kwake Mbezi.
Leo tarehe 7 mwezi wa 3, Clouds.
Mungu mweke mahali pema peponi Ephraim Kibonde. Imepata pigo lingine kubwa kwa kumpoteza mtangazaji wake mahiri Mr. Ephraim Kibonde. Matatizo yalianza tukiwa kwenye msiba wa mkurugenzi mwenzangu Ruge Mutahaba Bukoba, ikabidi kumpeleka katika hospitali ya Bukoba. Baada ya hapo ikaonekana kwamba ni kuna umuhimu wa kumpeleka haraka sana Mwanza, ambapo alipokelewa katika hospitali ya Uhuru. Lakini bahati mbaya nasikia usiku wakati wakijitayarisha sasa kurudi Dar es Salaam, hali yake ilibadilika ghafla na kupoteza maisha yake. Naomba nitoe tu ratiba fupi ambayo itafanyika. Tunarudisha mwili wa marehemu siku ya leo usiku, tutampokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kesho nafikiria taratibu za mazishi na maombolezo zitafanyika nyumbani kwake Mbezi. Mungu mweke mahali pema peponi Ephraim Kibonde.
Mimi ni Mtanzania kama wewe. Mtanzania anapokwenda kufanya jambo lolote jema, sisi sote tunapaswa kumuunga mkono. Mimi namuunga mkono Raymond. Kwenye mtandao unatambulika kama Rayvanny. Sasa fanya hivi, nenda kwenye Rayvanny, iwe ni Facebook, Twitter au Instagram. Alafu ukishaingia katika eneo lile, nenda kwenye bio. Ukienda kwenye bio utapata taarifa nzuri zinazohusiana na namna ambavyo unaweza ukampigia kura yeye. Ipi hiyo? Ya kwenda kwenye MTV Africa Music Awards au Mama Awards, ambao ukiwa ni msanii chipukizi ambaye anatakiwa apewe kura, awe bora, arudi na awadi yake hapa kwetu Tanzania. Kwenye bio angalia utaratibu, mpigie kura. Mimi nishampigia kura, wewe je? Fanya hivyo basi. Baada ya hapo tukutane airport tuwapokee Ray au maarufu kama Rayvanny katika mtandao. Mimi ni Mtanzania kama wewe. Mtanzania anapokwenda kufanya jambo lolote jema, sisi sote tunapaswa kumuunga mkono. Mimi namuunga mkono Raymond. Kwenye mtandao unatambulika kama Rayvanny. Sasa fanya hivi, nenda kwenye Rayvanny, iwe ni Facebook, Twitter au Instagram. Alafu ukishaingia katika eneo lile, nenda kwenye bio. Ukienda kwenye bio utapata taarifa nzuri zinazohusiana na namna ambavyo unaweza ukampigia kura yeye. Ipi hiyo? Ya kwenda kwenye MTV Africa Music Awards au Mama Awards, ambao ukiwa ni msanii chipukizi ambaye anatakiwa apewe kura, awe bora, arudi na awadi yake hapa kwetu Tanzania. Kwenye bio angalia utaratibu, mpigie kura. Mimi nishampigia kura, wewe je? Fanya hivyo basi. Baada ya hapo tukutane airport tuwapokee Ray au maarufu kama Rayvanny katika mtandao.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, na naomba niseme tu asante kwa kututembelea ndani ya HB TV, lakini pia pole kwa msiba ambao umekukuta, na ni vile tunafahamu ya kwamba binadamu ni kama maua tu. Kuna kipindi huwa tunapendeza sana, lakini kuna time ambayo itafika tu tutanyauka na hakuna namna, yani kila nafsi itauonja umauti. Mi natamani tu nikwambia kwamba Mungu alitoa na Bwana pia ametoa, basi jina la Bwana tuliendelee kuhidimiwa kwa namna hiyo hapo. Lakini vile vile kwa imani zetu sisi Waislamu tunasema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na naomba nikutakie time njema pia, na endelea kufuatilia channel yetu ya HB TV kwa ndani zaidi. Nitakuletea hii habari hapo baadaye. Asante na nikutakie wakati mwema zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.